58 ya Mwanahawa Ali. Naomba nikaribishieni Zamaradi, ana jambo lake, ikiwa burudani inaendelea na Bi Mwanahawa bado amekalia kiti hapa hapa.
Kama ambavyo wanasema Dahu, tumekusanyika kwa ajili ya Bi Mwanahawa, na wanasema mtu akifanya kazi kubwa lazima atunzwe.
Kweli.
Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya Bi Mwanahawa. Miaka 58 sio mchezo kwenye game. Kwa hiyo kabla sijaendelea kutunza kwanza, au kabla hajaendelea kutunzwa, tunataka kutoa nafasi kwa watu kuchagua nyimbo zao. Labda nani anataka nyimbo special? Kuna mtu yoyote anataka nyimbo special ya Bi Mwanahawa? Mtu yoyote anayetaka nyimbo special ya Bi Mwanahawa?
Gigi kachagua hapa.
Wimbo gani? Alokutwika. Sasa
Wamechagua meza ile pale.
Mwanahawa ametuimbia kwa miaka 58 jamani.
Nimewaona. Ndio.
Lakini leo yuko hapa. Huenda tusimuone tena majukwaani, kwamba ndio usiku wake wa mwisho kwenye kuperform. Anataka kupumzika, kula uzee wake vizuri. Sasa mtu anayeomba nyimbo isiwe bure basi.
Ndo maana yake meza ile pale.
Katuimbia muda mrefu yoyote. Aunt Faiza na kuona kutoka Beauty Point.
Aunt Faiza kutoka Beauty Point.
Naona kuna watu wengi. Mwanahawa anataka kutunzwa kidogo. Yes, kwa hiyo unaweza ukachagua wimbo, akuimbie wimbo gani? Labda nianze na wewe.
Anza na huyo huyo.
Wimbo special ambao unauhitaji.
Wangu, umaskini wangu.
Umaskini wako.
Okay.
Unataka akuimbie kwa shilingi ngapi?
Ha, Mtume Muhammad.
Mimi siwezi kuchagua. Mfuko wako si ujui. Sema tu unataka akuimbie kwa shilingi ngapi. Tunamtunza Mwanahawa, amefanya kazi kubwa sana.
Wewe unamtunza.
Unamtunza. Unaomba umtunze. Hautaki kutaja hela. Anaomba amtunze. Aimbiwe umaskini wangu, amtunze hapo. Na atasimama na meza yake kutoka Beauty Point.
Okay. Okay.
Kuna mwingine anataka kuimbiwa wimbo na Mwanahawa.
Gigi anataka jamani, muda mrefu yuko pale.
Roho mbaya haijengi.
Mama yangu wewe.
Unataka kuimbiwa kwa shilingi ngapi sasa?
Kwa 100,000.
Nani anataka kuipiku hiyo 100,000? Kuna mkono kule ukitoka kwa Gigi.
Wapi huo?
Malizana na Gigi, mkono uko pale.
Gigi naona kama mgeni rasmi hivi.
Mimi nimezaliwa ikiwa nyimbo inaitwa Mwanamke Hulka. Ndio naijua. Kwa nitatoa 150,000.
150,000.
Gigi anataka mwanamke hulka kwa 150,000.
Panda kidogo usinidhalilishe.
Kadri unavyopanda.
500,000.
500,000 jamani. Sawa sawa.
We, wow.
Kuna mwingine yoyote ambaye anataka kuimbiwa wimbo? Of course burudani ziko nyingi.
Yeah. Gigi unataka mwanamke hulka kwa 500,000. Una balaa wewe. So mchezo. So shida zako.
Niko na Mama Mobeto.
Mama Mobeto.
Niko na Mama Mobeto anataka kuimbiwa wimbo.
Sawa.
Shikamoo mama.
Marhaba mwanangu, tuko na Two Collection Dubai. Adamu anachagua nyimbo pale. Adamu, chagua nyimbo.
Amempa nafasi Adamu kutoka Two Collection Dubai aweze kuchagua wimbo na watasema ni kiasi gani.
Na Adamu hana shughuli ndogo.
Mwanamke hulka. Mwanamke hulka.
Mwanamke hulka.
Shingapi Adamu?
Shingapi
150,000.
Mama Mobeto kama kaongeza.
Laki.
Watatunza.
Tutatunza laki.
Okay, asante sana. Burudani zinaendelea, lakini kwa yeyote ambaye anajisikia kufanya jambo kwa ajili ya mama yoyote yule, huu ni wakati wa kumpa zawadi.
Wameisha. Pale kuna mkono pale.
Wanasema ukimaliza kazi unavalishwa taji. Taji lake analivaa leo, na tuko hapa kumsherehekea na kumwambia asante mama.
Sawa sawa.
Kwa hiyo asante isiwe mkono mtupu haulambu jamani.
Ndo maana yake.
Kwa hiyo tumtunze mama yetu, tumshukuru kwa kazi aliyoifanya kwa miaka 58. Kuna mwingine hapa. Unaitwa nani mrembo?
Aziza.
Aziza, okay. Wimbo gani?
Tutabana na baba.
Utabanana nani tena?
Mama yangu.
Mbona kama ya moyoni? Anasema tutabanana hapa hapa kwa mme mmoja.
Kwa shilingi ngapi?
Kwa shilingi ngapi?
Namtunza pale pale.
Atamtunza hapo hapo. Basi wote, yoyote yule ambaye anajisikia kumtunza Mwanahawa, huu ni wakati wake. Natamani sana Bi Mwanahawa angeshushwa hapo chini, lakini ndio haiwezekani.
Sawa sawa.
Itabidi hapo hapo. Kwa hiyo tutaanza na
Wimbo unatajua hela nyingi. Ila wakati huu wimbo unaanza, wale ambao walisema tunataka wimbo huo kwa kiasi fulani wanakuja hapa. Wanaanza kuweka chao na huo wimbo unapigwa kwa ajili yao, lakini ya wote vile vile. Hatari, hatari. Adam toka Two Collection Dubai, watoto wa mjini. Ehe. Meza nzito sana hiyo mlokaa. Pi nakuona usijisaulishe hapo. Pi upo. Mwanamke hulka tunaanza ilianza kuchaguliwa hapo. Alafu baadaye na mimi natoa ya kwangu. Zamaradi nawe una wimbo wako, na wewe ndo mwenye shughuli, na wewe uje hapa. Utachagua wimbo wako hapa. Alafu utuambie na wewe unaweka shilingi ngapi. Zama, lazima uanze wewe, lete ibi mwana. Wimbo wake Zama utakoshaimbwa na shaujua.
mi wimbo wangu ushaimbwa.
Hujauchangia?
Jitoe kimasomaso, japo mambo huyawezi.
Wera.
Jichekeshe japo uso, moyo uwe na majonzi. Kwa hiyo mimi Mwanahawa akishanipa raha bure kabisa, lakini pia nitamtunza.
Mtamtunza eh? Mtunze hapa.
Hamna tatizo.
Mambo huyawezi, jitoe kimasomaso. Mrs. Shabani. Hatari hatari. Unataka kuja sasa hivi eh? Gigi anatupa mambo ya mashine. Twenzetu mwanamke hulka.
Tumeshabiki siesta pia uchoki ujira. Tumeshabiki siesta pia uchoki ujira. Daima wahaha uishi wahaka, ukapumzika, ukafarijika, ukanemeka. Daima wahaha uishi wahaka, ukapumzika, ukafarijika, ukanemeka. Lini utakumbuka kumshukuru Mungu? Lini utakumbuka kumshukuru Mungu? Lini utakumbuka kumshukuru Mungu? Lini utakumbuka kumshukuru Mungu?
Fadhili, usiye na haya mwanamke thakili. Mungu umjali, ukamshukuru.